Na tumkaribishe mioyoni mwetu, azidi kubadilisha, azidi kujenga kulingana na vile ilivyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Kwa kuwa hakika bila yeye sisi wenyewe hatuwezi, hata hatujui kesho, hatujui hata yatakayotokea, lakini tukiwa mkononi mwake tunajua kwamba atatulinda, atatuongoza. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo hebu na tukaingia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu hapo 5. Tutaanzia hapo 1. Anasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nitasoma kwa Kikuyu.
Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma-inĩ, na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩgũkorwo nĩmakaninĩrwo kĩeha. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri, nĩgũkorwo nĩmakagaya thĩ. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makanyotera, nĩgũkorwo nĩmakahũnio. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩgũkorwo nĩmakaiguĩrwo tha. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai. Gũkena-rĩ, nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩmagetagwo ariũ a Ngai. Gũkena-rĩ, nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa.
Basi hapo tu. Ati tunaona Yesu akinena akiwaambia ati heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwa hivyo huzuni hautaendelea milele, kuna kufarijiwa baada ya huzuni. Ati heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Walio na upole ni wao watakuwa wa kuirithi nchi. Na heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hivyo aliye na njaa, aliye na kiu ya haki atakuwa wa kushibishwa. Na heri wenye rehema, maana hao nao pia watapata rehema. Mwenye rehema atapata rehema. Mwenye moyo msafi, tunaambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hivyo Mungu hajitokezi kwa wote, ni kwa wale walio na moyo safi. Na hakika anajua mioyo zetu, anajua mioyo safi na mioyo ambayo sio safi. Na walio na moyo safi, ati heri wao, kwa maana wao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo mahali pana vita, pana mzozo kati ya watu, yule anakuja na kupatanisha na kuleta amani pale. Heri yeye, kwa sababu ataitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunapoleta pamoja tunaonekana kama wana wa Mungu, tunaitwa wana wa Mungu wakati Tunaleta upatanishi, sio vita na kugawanyika miongoni mwa wana wa Mungu. Bwana asipewe sifa. Kwa hivyo heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa sababu utapata wanaofuata haki, wanaotafuta njia za haki, hakika huudhiwa na wengi, huingiliwa kwa ajili ya kufuata njia ya haki. Wewe sio kama wengine. Lakini heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na hapo 11 asema kwamba ati heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hebu soma 11 na 12.
Kenai na mũcanjamũke tondũ igai rĩanyu nĩ inene kũrĩa igũrũ, nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa maarĩ mbere yanyu maanyariragwo.
Ati heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo Yesu anasema tunapokuwa wa kushutumiwa, tunapokuwa wa kuudhiwa au kunenwa mabaya kwa uongo kwa ajili ya Yesu Kristo, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa hivyo tunaposhutumiwa, tunapoingiliwa, tunaponenwa kila neno baya, Kristo anasema tufurahi, tuwe wa kufurahi zaidi, tuwe hata wa kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa hivyo unapoingiliwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya njia zake Mwenyezi Mungu, furahia, shangilia. Sio kuwa na huzuni, sio kulia na kusema watu hawanipendi, hawanikaribishi, hawanitaki karibu nao, lakini furahi na kushangilia, kwa kuwa thawabu yako ni kubwa mbinguni. Mbele za Mungu thawabu yako ni kubwa, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wale walikuwa mbele yetu walikuwa wakuudhiwa, walinenwa mabaya, waliingiliwa, watu walisema mabaya kuwahusu kwa ajili ya imani yao kwa Yesu Kristo. Lakini tunaambiwa hata nasi tushangilie, kwa kuwa thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Ati 13, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Tusome.
Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ.
Kwa hivyo sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Hakika huwezi ongeza chumvi kwa chumvi. Na sisi ndio tunaambiwa ni chumvi ya dunia. Chumvi huwekwa kwa chakula ili chakula iwe na ladha. Kwa hivyo nasi pia mahali tulipo sisi ni chumvi ya dunia. Sisi ndio tunaleta ladha mahali tulipo. Sisi ni chumvi ya dunia. Na chumvi ikiwa imeharibikwa itatiwa nini ikolee? Sisi kwa hivyo ndio chumvi. Mahali popote tunaenda sisi ndio chumvi ya dunia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa mahala pale hapamfurahishi Mungu, lakini sababu wewe uko pale, sababu yule mwingine yuko pale, mahala pale anakuwa wa pakubali. Aliambia Abraham, Abraham alimuuliza, na je kukiwa na 10, na je kukiwa na 50 mahala pale utapaharibu? Bwana asifiwe.
Amen.
Na alisema nikipata hata 50 sitaharibu, nikipata hata 10 sitamaliza mahala pale.
Bwana asifiwe. Kumaanisha hata wachache wale wake Mwenyezi Mungu wakiwa mahala pale, mahala pale panakaa ni kama pamebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini ikolee? Unawezaje kuchukua chumvi na kuiongeza chumvi ati ndio iwe na ladha? Haiwezekani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue mahali tumewekwa ni mahali muhimu sana duniani. Wakati tunachekelewa, wakati tunaingiliwa sababu ya hili neno, sababu watu umeenda kanisani, wakati wote wewe bado Sunday ikifika umeenda kanisani, kuna wale watakucheka sababu kwao labda Sunday ni wakati wa kufanya mambo yao ambayo sio hata mema mbele ya macho ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini nasi wakati mwingi tukichekelewa huona ni kama tumetengwa na ulimwengu na tunataka kuungana na ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufanane na wao. Na ndugu na dada, tukijaribu kufanana na ulimwengu, basi tutakuwa tumeondoa ile ladha yetu kama chumvi. Bwana asifiwe. Chumvi lazima iwe tofauti na mambo mengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana asifiwe. Tumeshaokoka, tumeshatakaswa, tumeshakombolewa na damu ya Yesu Kristo. Tuko mbele ya Mungu siku ya leo, na sisi kwanza hata ndio tunamuomba na anasikia, sababu sisi ni wake. Bwana asifiwe. Na je, sisi wenyewe tukijichafua, tujiharibu? Bwana asifiwe. Nini tutaongezewaje ladha na sisi wenyewe ndio tunafaa kuwa chumvi ya ulimwengu? Ati kwa hivyo chumvi ikiharibika haiwezi tiwa chochote, haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana apewe sifa. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji huwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu inaangaza mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩra na irebe, no nĩ kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magoocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ.
Ati ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji huwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Mahali tumewekwa na Bwana, tumewekwa mahali juu, hatuwezi kujificha. Hata mara mingi unaweza tembea na watu wengi wanajua kwamba wewe ni mwokovu na hata wewe huwajui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi ni mji ambao umewekwa mahali juu ya mlima, hauwezi kujificha. Hata huwezi sema ni maisha yako peke yako, watu wanaangalia na watu wanaku associate na mambo ya Mwenyezi Mungu. Wanajua wewe ni mwokovu, wanajua wewe huenda kanisa Sunday, wewe unaenda kanisa, na ni watu hata wewe mwenyewe hujui, lakini wanakuangalia na wanakujua wewe ni kama mji umewekwa mahali juu mlimani. Bwana asifiwe. Na mji kama huo hauwezi kujificha. Hauwezi kuwa ati uko mahali kwa watu wote wakiangalia mlimani wataona huo mji uko pale juu. Kwa hivyo huwezi kujificha. Watu wanakujua, unapotoka, unaporudi, wanajua huyu ni mtu huenda kanisani. Bwana asifiwe. Na wakati utanena au kutenda jambo ambao sio njema machoni pa Mungu, watu wataona. Bwana asifiwe. Watu watasema, angalieni mwokovu, angalieni yule anasema kwamba ni mwokovu. Bwana asifiwe. Hebu sikia maneno hiyo imetoka ndani yake, yule anasema yeye ni mwokovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi tu kujificha, sisi ni kama nuru ulimwenguni. Bwana asifiwe. Sisi ni kama mji ambao umewekwa mlimani. Hata wakati huu watu wanapita hapa, lakini hawa watu naona watu wakipita hapa nje hata na magari, wanajua nani na nani huja kanisani. Bwana asifiwe. Wameshakuona ukija, wameshakuona ukitoka. Bwana asifiwe.
Na kuna jambo unaweza fanya waseme na si huyu ni wa kanisa fulani, na si huyu huenda kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tujue ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Mji huwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya king'ao, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nuru yetu na iangaze mbele ya watu, watu waone matendo yetu mema, waone kwamba matendo yako ni mema, matendo yako yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Na wanapoona matendo yako mema, watamtukuza Baba aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna mtu ataona matendo yako mema na atukuze Baba yako aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Wewe hata utajua akimtukuza, lakini kuna vile ameona ukitenda, kuna vile ameona ukienenda, kuna vile ameona ukifanya mambo ambayo ni mema, naye mahali ataenda atukuze Mungu. Bwana asifiwe. Sababu ameona Mkristo kamilifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba tumewekwa mahali juu. Kila jambo tunatenda, kila njia tunapita, kila neno tunanena, watu wanaangalia, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Na yale ambayo tunatenda hurudi kwake Mwenyezi Mungu, sababu watu watasema, Bwana, na si wale ni watu wako, kwa nini wamekaa vile? Kwa nini wananena vile? Kwa nini wanafanya vile? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuchunge maneno yale, tuchunge njia zetu, tuache nuru yetu iangae. Bwana asifiwe. Ili watu wote waangalie na wamtukuze Mungu wetu. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Bwana asifiwe. Soma kwa kitu.
Tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ o na thĩ gũgathira, hatirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gagathira watho-inĩ o na rĩ, kinya maũndũ mothe maguo makahingio. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o mũndũ ũrĩa wa kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio, o na rĩrĩ inyinyi mũno, na arutage andũ gwĩka ũguo, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No rĩrĩ, ũrĩa ũrĩmaiguaga na amarutanage, mũndũ ũcio nĩagatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa andĩki marũa, ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa andĩki marũa ona wa Afarisai matigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa.
Amen. Shika. Amen. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo Kristo alikuja kutimiliza ile ilikuwa imenenwa hapo mbele. Na kila neno ambalo limeandikwa, kila jambo ambalo limeandikwa lazima litimie. Bwana apewe sifa. Ati basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yetu ni kutenda na kufundisha hizi zote amri ambazo tumefundishwa nasi. Bwana apewe sifa. Sio kuvunja na kufunza wengine kuvunja. Bwana asifiwe. Mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na mara mingi tunaponena kuhusu njia za Mungu, tunaponena kuhusu amri za Mungu, tunaponena kuhusu vile Bwana anataka ama vile anapenda, Bwana asifiwe, utapata hata dunia haikubaliani nawe, haishirikiani nawe, haisemi kwamba vile unasema ni kweli, tufuate hiyo njia. Bwana asifiwe. Wengi watakuwa kinyume na mafunzo haya ya Kristo. Wengi wako kinyume na maneno yale ambayo tunanena ambayo ni ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, kuna yule alifukuzwa kutoka juu na kazi yake ni kuharibu, kuiba na kuua. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata akiingia kwa watu atajaribu kukataana na mafunzo haya yasifundishwe watu. Bwana apewe sifa. Lakini yetu sio kukosa kufunza au kuogopa au kunyamaza, ni kuzidi kufunza, ni kuzidi kunena na kuonyesha wengine kutenda vile vile. Bwana asifiwe. Kuacha watu waone nuru ambayo inaangaa kutoka kwetu ili wamtukuze Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hata kama watu watanena vibaya kutuhusu, tunaambiwa tufurahi na kushangilia kwa sababu thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Bwana apewe sifa. Si kusikiza vile wanasema na kunena. Mara mingi watu hata watasema mambo ya kanisa nini, wataongea kuhusu hata kutukana na kusema ni mambo ya zamani. Bwana asifiwe. Lakini yetu ni kushikilia, tukijua kwamba tumeambiwa hata neno moja tusikatae. Bwana asifiwe. Hata jambo hata iwe ndogo vipi, tufunze ya kwamba hii ndiyo ukweli, hii ndiyo njia, fuateni. Bwana apewe sifa. Tunene na ujasiri ya kwamba hivi ndivyo Yesu alisema, kwa hivyo tufuate kama vile Yesu Kristo alivyosema. Bwana apewe sifa. Sio kuona ni kama hizi ni mambo ya zamani na tukubaliane na ulimwengu, sababu tutapoteza thawabu yetu. Bwana asifiwe. Kumbuka sisi ndio chumvi. Bwana asifiwe. Na chumvi hata ikiwa kwa chakula, kumbuka chumvi yeye peke yake ndiye ako na ladha pale kwa hiyo chakula. Bwana asifiwe. Yetu sio kujaribu kufanana na wengine au kufanana na ulimwengu, sababu tunapofanana na ulimwengu basi tumepoteza ladha yetu. Bwana asifiwe. Na hatuna umuhimu tena katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tushike yale yote Kristo anatufunza na tuwafunze wengine na tuwaonyeshe kutenda kama mapenzi yake Yesu Kristo, bila kujali ni nani anatucheka, ni nani anatunena mabaya, ni nani anatutenga, ni nani hatukaribishi. Bwana apewe sifa. Tukijua kwamba kwake yeye Bwana ndio tunategemea au tunangoja thawabu yetu au baraka zetu. Bwana asifiwe. Ati mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo haki yetu lazima izidi hiyo ya Mafarisayo na waandishi. Bwana asifiwe. Kila waliona ikiwa haki, lazima yetu izidi haki yao. Sababu kumbuka, tuko na Kristo ndani yetu, tuko na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tumeshaoshwa kwa damu yake Yesu Kristo. Haki yetu lazima izidi hiyo ya Mafarisayo na ya waandishi. Bwana asifiwe. Kumbuka tumeambiwa heri wewe ambao unatamani haki. Bwana apewe sifa. Wewe ambao uko na njaa na kiu ya haki, kwa sababu utashibishwa. Bwana asifiwe. Even if tuna fall short, tumeanguka, tuko chini, kumbuka kwamba bado tutapelekwa juu ikiwa tunatamani na tuna njaa na tuna kiu ya hiyo haki. Bwana apewe sifa. Amesema wewe uko na njaa na kiu ya haki, utashibishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata tukijipata haki yetu ni iko chini ya Mafarisayo na ya waandishi, tumrudie Mungu, tuzidi kuwa na kiu na njaa ya haki. Bwana asifiwe. Tuwe na njaa ya kuona kwamba haki yake Bwana iko katika nyumba ya Mungu.
Iko mahali tunapoishi, iko mahali popote tunapoenenda. Bwana asifiwe. Hata iko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Na hakika hiyo ambao tuna njaa tutakuja tutashibishwa. Bwana asifiwe. Kama leo tumeona hata asubuhi tukishibishwa kwa ajili ya ile kiu na njaa imekuwa ndani ya wengi. Bwana apewe sifa. Lakini akiangalia ndani yetu na kuona hatuna haja, hatulilii, hatuombei, hatuitishi, basi hatutapokezwa. Bwana asifiwe. Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu. Hebu tusomee 21.
Nĩmũiguĩte atĩ andũ arĩa a tene nĩmerirwo ũũ, ndũkanoragane, na mũndũ ũrĩa ũkoragana no kinya atuĩke wa gũcirithio. No niĩ ngũmwĩra atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũkarakarĩra mũrũ wa ithe no kinya atuĩke wa gũcirithio. Ningĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩra mũrũ wa ithe we ndũrĩ bata nĩagatuĩka wa gũcirithio nĩ kĩama. Nake ũrĩa ũngiuga we wĩ mũkĩĩgu nĩagatuĩka wa gũikio mwaki-inĩ wa Jehanumu. Tondũ ũcio-rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ kĩrutĩrwo Ngai na.
Ngoja kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Bwana asifiwe. Kwa Kiingereza inasema hata kumwambia you fool. Bwana apewe sifa. Hasira tena juu ya ndugu zetu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa hiyo pia ni kama inaonekana ni kama tu kuua. Bwana apewe sifa. Sababu tumeambiwa ati watu wa kale walisema usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini sio kuua pekee ndio Kristo anasema, bali pia hata kumwonea hasira ndugu yako, kumtukana kama kwamba yeye ni mjinga. Bwana apewe sifa. Hiyo pia inaleta hukumu. Bwana asifiwe. Kuwa na hasira na ndugu zetu. Bwana apewe sifa. Mioyo yetu lazima iwe safi, ndugu na dada. Haki yetu lazima ishinde ya Mafarisayo na ya waandishi. Bwana asifiwe. Na si kusema ati sababu haki yako haiko, iko chini wakati huu, haiwezi ikakuja juu. Bwana asifiwe. Tujue wakati huu tuko ni wakati wa neema. Ni kusema hata ukianguka atakuinua. Bwana asifiwe. Hata kama uko chini atakuinua. Hata kama uko mchafu atakusafisha. Lakini wacheni mioyo yetu itamani haki. Bwana asifiwe. Ili wakati wote hata tukiwa wachafu bado anatuinua, anatusafisha tena. Bwana asifiwe. Sababu sisi ni kama watoto mbele yake. Na mzazi hata akiona mtoto wake ameanguka, amekuwa mchafu, amwambii nilikuambia, na anamwacha hivyo mpaka wiki zipite akiwa mchafu. Dakika hiyo hiyo ataenda amchukue na amsafishe. Bwana asifiwe. Nasi pia tunapoanguka, Baba yetu hutuinua, anatuosha, tunakuwa tena safi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati kama huu tukirudi kwa Mungu na tukiwa na njaa ya haki, hakika atatushibisha na haki. Bwana asifiwe. Tukiwa na tunataka utakatifu wake, hakika atatupatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata tukiwa na hasira na ndugu zetu, sio jambo nzuri machoni pa Mungu. Ni kama kuua tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione ndugu yako na ikawa ati utacheka na huyu, lakini huyu umemkunjia uso. Unafurahi na huyu, lakini huyu uko na hasira naye. Bwana asifiwe. Huyu unasema ni mzuri, lakini yule unasema ni mjinga. Bwana apewe sifa. Kama wana wa Mungu, hiyo sio njia yetu. Kama chumvi ya ulimwengu, hiyo sio njia yetu. Kama nuru ya ulimwengu, hiyo sio njia tunafaa kupita. Bwana asifiwe. Haiangazi mema ambayo watu watatukuza Mungu kwa ajili yayo. Bwana asifiwe. Mtu akikusikia vile umenena mabaya kuhusu ndugu yako, ataweka question mark na Ukristo wako. Bwana asifiwe. Akisikia vile umenena mabaya kuhusu mama fulani, ati huyo ni mzuri lakini ule ni Uongee yale yote utaongea mabaya kuhusu huyo jirani yako. Bwana asifiwe. Yule anakusikiza, wewe utaona ndiye amekupa masikio anakusikiza, lakini ndani yake anakuhukumu. Bwana asifiwe. Ndani yake mahali alikuwa amekuweka anakurudisha chini. Anaona kumbe huyu ni mtu wa fitina na ni mtu amebeba Biblia kila Sunday. Bwana asifiwe. Kumbe huyu yuko kama mimi na ni mtu huenda kanisani kuhubiriwa kila Sunday. Bwana asifiwe. Kumbe hata kuokoka hakubadilishi mtu, anabaki yule yule, lakini tu ni Biblia anabeba. Bwana asifiwe. Tunakosa kutukuzisha Mungu katika njia zetu. Bwana asifiwe. Hebu tumtukuzishe Baba yetu katika yote tunatenda. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tunaambiwa kwamba ni heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Tunapopatanisha ndugu na dada tunaitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata mtu akija kwako anene mabaya kuhusu mwingine, nawe umsikize na ukubaliane naye, ni kweli hata mimi nimeona huyu jamaa hivi hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe. Ndani yake anaona kumbe sisi tunafikiria kitu kimoja. Bwana asifiwe. Wewe utamuona ni rafiki yako anakupatia uhondo ama mambo ya mwingine, na ndani yake anaona kumbe huyu unaambia hata yeye yuko anafikiria kama mimi. Bwana asifiwe. Na hata mahali ataenda akijua sisi wawili tunafikiria the same thing. Bwana asifiwe. Hataona Kristo ndani yako. Lakini ukimsimamisha na kumpa ukweli, Bwana asifiwe, na kumpa neno, hasira yake itoke. Mahali alikuwa na chuki arudiwe na upendo. Mahali alikuwa amekasirikia, hata kama amekasirikia baba yake ama mama yake, arudi na upendo. Kesho aende kwa baba yake au kwa mama yake ama kwa yule alikuwa amekasirikia na amwambie pole na wawe marafiki. Bwana asifiwe. Akirudi kwako atashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Hata mahali ataenda atasema, Baba ni asanti kwa Wakristo wale umeweka ulimwenguni. Bwana asifiwe. Sababu nyumba yake ama mahali ile ushirika ilikuwa imeenda kuvunjika, sasa wamepatana tena. Ndugu na ndugu wamerudiana. Mama na mtoto wamerudiana. Baba na kijana wake wamerudiana. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kuongea na wewe kwanza, hata wewe ndio unaongeza zaidi. Akifika hata akiona yule mtu hataki kumwangalia, sababu after mumeongea amekuwa hata na hasira zaidi. Bwana asifiwe. Hebu tukumbuke sisi ni akina nani ulimwenguni. We are the salt of the earth. Bwana apewe sifa. Mji ambao umewekwa mlimani hauwezi kustirika. Ukiasha taa unaiweka pale juu iangaze nyumba nzima. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo sisi ni hiyo taa. Wacheni nuru yetu ing'are. Bwana apewe sifa. Iangae, watu wote waone na wamtukuze Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kule kote tunaenda, hebu angalia tuko wangapi. Kule kila mtu anaenda njia tofauti. Wiki hiyo yote kila mtu atakuwa mahali tofauti. Bwana asifiwe. Na hiyo chumvi imetosha. Bwana asifiwe. Hii ni chumvi nyingi sana kuweka ulimwenguni. Bwana asifiwe. Imetosha. Lakini ikiwa nusu ama 3/4 ya hii chumvi haifanyi kazi, hata mtu akiweka anasikia haina ladha yoyote. Unaongeza, unaongeza, unasikia haina ladha. Bwana asifiwe. Hakika sasa hapo patakuwa na question mark. Bwana asifiwe. Sisi kweli ni akina nani? Ati kwa hivyo tunaambiwa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Bwana asifiwe. Hebu tusomee hapo.
Tondũ ũcio-rĩ, akorwo nĩ ũgũtwara kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ kĩrutĩrwo Ngai, na hĩndĩ ĩyo wĩho nĩ ũririkane atĩ mũrũ wa thoguo arĩ na ũndũ nawe, ta tiga kĩheo kĩu gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, thiĩ wambe ũkaiguane na mũrũ wa thoguo, na thutha wa ũguo ũcoke ũkarutĩre Ngai kĩheo gĩaku.
Bwana asifiwe. Ati basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Bwana asifiwe.
Ati enda upatane na ndugu yako kwanza, huyo ako na neno na wewe, na unaenda ati mbele ya Mungu kutoa sadaka. Na unaona wengine wetu tunaweza sema, hata unaweza ona mtu anarukaruka madhabahuni ati amefurahi, anasifu, ako mbele ya Mungu, hata kuomba anaomba kwa sauti kubwa, lakini the moment ataona ndugu ama dada yule ambaye hapendi anapotoka nje, anabadilika tena. Bwana asifiwe. Hata anasema huyo sasa ameniharibia siku yangu kwa kuwa nimemuona. Bwana apewe sifa. Hapo hatuhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Sababu wakati huu ulikuwa unarukaruka na kuna hiyo jambo ndani yako, ni kusema haujatakasika. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa ati hata tunapoenda kutoa ile sadaka pale mbele, ukumbuke kuna ndugu au kuna mtu fulani ambaye ako na jambo nami. Kuna kitu kati yetu hatukusikizana. Bwana asifiwe. Wacha sadaka yako pale, enda usikizane naye kwanza, mpatane. Baada ya hiyo kuja utoe sadaka, kwa sababu sasa wakati unatoa sadaka ni jambo ambalo litapokelewa na Mungu. Bwana asifiwe. Ni kusema hatuwezi jifanya tunafurahi upande huu na huku tumekasirika. Hatuwezi kuwa kisima cha maji safi na maji chafu. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa tunabubujika maji iliyo hai na upande huu tunatoa mabaya. Bwana asifiwe. Mtu akija kwako hakuwezi kuwa kunatoka ubaya kwa huyu na kwa huyu unatoa uzuri. Mtu ndugu huyu amekuja kwako, oh, wewe ni rafiki yangu, shika maji safi. Na wewe nani? Unampa maji chafu. Na yote inatoka kwa the same birika. Bwana asifiwe. Hata yule umepia hiyo maji ataanza kushuku, nimekunywa hiyo maji nimetoka kwa hiyo birika. Bwana asifiwe. Wewe atafikiria una wageni wawili wamekaa kwako, huyu unampenda, huyu humpendi. Uchukue birika umwambie, oh, wewe acha nikuwekee safi sababu wewe ni rafiki yangu, na wewe utakunywa, na yote inatoka kwa the same birika. Hata ule umewekea safi ataangalia hii maji na hiyo aone hizi kazi zimetoka kwa birika moja, basi kuna kitu sio sawa. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa kwa hivyo hatuwezi kuwa wema pande hii na wabaya upande mwingine. Aidha tuwe wema au tuwe wabaya. Mti uwe mzuri na matunda mazuri au mbaya na matunda mabaya. Bwana apewe sifa. Lakini hatuwezi kuwa tunatoa kulingana na nani anatukujia. Bwana asifiwe. Ati wewe ni mzuri sababu naongea na pastor. Mimi ni mbaya juu naongea na ule adui yangu. Mimi ni mzuri kwa huyu, mbaya kwa mwingine. Hiyo sio njia ya Yesu. Bwana asifiwe. Tunapokumbuka tuna jambo na mtu, tuende tupatanishe naye. Kwa hivyo ni kusema wakati wote tuko mbele ya Mwenyezi Mungu, roho zetu zinafaa kuwa ziko free. Hatujabeba mtu. Bwana asifiwe. Sijabeba fulani, sina jambo na yoyote yule. Ninapoenda mbele ya Mungu kusifu, ninapomrukarukia, sina jambo nimebeba ya mtu mwingine. Nikitoka pale sitakunja uso sababu nimeona fulani. Bwana asifiwe. Sitakosa kuombea huyu sababu nimemkasirikia. Sitakosa kubariki sababu ati ule fulani alinifanya vibaya. Bwana asifiwe. Yesu alibariki wote, hata wale waliomsulubisha. Akiwa pale juu alisema wasamehewe. Bwana asifiwe. Hangetoa hiyo sadaka yake na amebeba watu. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe alikuwa anatolewa kama sadaka kwa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe. Na angeenda mbele za Mungu kama sadaka, lakini yuko Judas. Kwa hiyo alifanya. Bwana asifiwe. Alienda akasema wasamehewe. Bwana asifiwe. Ili iwe sadaka ya kukubalika. Bwana asifiwe. Nasi tunataka kukubalika mbele ya macho ya Mungu. Tunataka kukubalika, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Hatujakuja ili tufurahishane macho na ule mwingine, lakini tunataka kukubalika na Mwenyezi Mungu. Na kila jambo tunatenda iitwe, isemekane kwamba imebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu hawa wote ambao tuko na jambo na wao, hebu tupatane na wao. Hata kama ni wewe ulikosewa, patana naye. Bwana asifiwe. Usitake kumbeba. Ukimbeba wewe unajinyima baraka. Bwana asifiwe. Unajikataza kwenda juu, unabaki chini naye. Bwana asifiwe. Msamehe, wacha akuchekelea aseme, lakini mimi ndio nilimfanyia na yeye ndiye amesema pole. Bwana asifiwe. Wacha acheke. Tumeambiwa usijali hata dunia ikikucheka. Furahia, sababu thawabu yako ni kubwa Mbinguni. Bwana asifiwe. Msamehe, mwache. Kile alitenda wachana naye, lakini wewe unajua ni jambo gani unatafuta. Bwana asifiwe. Unajua wewe ni nani ulimwenguni. Nikiwa kama chumvi, sitaki hii jambo yangu na fulani iwe itaniondolea ladha, ati hata nikiwekwa mahali sina ladha. Bwana apewe sifa. Ondoa ili uwe chumvi ambayo iko na ladha, uwe nuru ambayo itakaong'aa, watu watukuze Mungu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Wiki hii imepita, ni jambo gani umetenda watu wametukuza Mungu kwa ajili yako? Ni wapi umepita watu wakatukuza Mungu kwa ajili ya nuru ambayo inaangaa kutoka kwako? Bwana asifiwe. Kwa wale umenena nao, kwa hata hii wiki ambayo inakuja, wale utaozungumza nao, kule kote utaenda, hata kama ni biashara na wapi kwingine, ni watu wagani watatukuza Mungu kwa sababu ya kile wameona ndani yako? Bwana asifiwe. Ikiwa watu wanatukuza Mungu kwa sababu ya kile kinatoka ndani yako, zidi kutenda vile. Bwana asifiwe. Lakini ikiwa watu wanashuku Ukristo sababu yako, hebu turudi ndani ya Mwenyezi Mungu, tutakaswe upya. Bwana asifiwe. Tuwe na njaa na kiu ya haki, ili ati popote pale tutakapoenenda watu watukuze Mungu kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Ati iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Endelea na 25.
Hiũha kũiguana na mũgwĩtia hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ nake njĩra, nĩgetha mũgwĩtia ũcio ndagagũtware kũrĩ mũtuanĩri ciira, nake akũheane kwĩ mũnene wa athigari ũgaikio korokoro-inĩ. Ngũkwĩra atĩrĩ na ma, ndũrĩ hingo ũkoima ho o na atĩa ũtarĩhĩte thiirĩ ũcio hatarĩ gathendi gatigarĩte.
Atipatana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amina nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo patana hata na mshtaki wako upesi. Bwana asifiwe. Usiache mambo iharibike ifike mpaka mahali pa kutupwa gerezani. Bwana asifiwe. Patana na mshtaki wako. Kuna jambo, patana na yule mtu. Kuna jambo kati yako na fulani, patana naye. Bwana asifiwe. Mambo isifike mpaka ni mambo ya korokoroni na kwenda mbele ya kadhi. Bwana apewe sifa. Atikwenda mpaka kwa judge kuanza kusema huyu ndiye alifanya mimi yule yule. Bwana asifiwe. Tupatane na washtaki wetu upesi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo tunafunzwa ni kwamba mioyo yetu isiwe inabeba mambo. Bwana asifiwe. Na kukiingia jambo lolote, hakikisha umetoa hiyo jambo upesi. Urudishe usafi wako, haki, utakatifu wako, kisha uendelee kutembea kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo angalau watu watakubali, watabariki, watatukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Endelea 27.
Nĩmũiguĩte atĩ nĩkweranĩirwo ũũ, ndũkanatharanie, no niĩ ngũmwĩra atĩ o mũndũ o wothe ũngĩrora mũndũ-wa-nja na amwĩrirĩrie, nĩarĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake. Na rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ riitho rĩaku rĩa ũrĩo nĩ rĩa gũkũhĩngithia, rĩkũũre ũrĩte, nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ waku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũikio jehanumu-inĩ. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ gwa gũkũhĩngithia, gũtinie ũgũte, nĩgũkorwo nĩ kaba kĩĩga kĩmwe gĩaku kĩũre kwĩ mwĩrĩ waku wothe ũtwarwo jehanumu-inĩ. Ningĩ nĩkweranĩirwo ũũ atĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake nĩamũhe marũa ma gũtigana nake. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ o mũndũ ũrĩa ũngĩte mũtumia wake tiga o ũndũ wa ũtharia, nĩegũtũma atuĩke mũtharia. Na ningĩ o mũndũ ũrĩa ũkamũhikia hĩndĩ ĩyo atetwo, ũcio no atuĩke nĩatharĩtie.
Bwana asifiwe. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ati mmekisha kuambiwa Usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana apewe sifa. Yaani, kwa hivyo kuzini ni kwamba hata kwa macho pekee hapo bado Kristo anasema hiyo ni kuzini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kwa kutazama kwa macho bado umezini na mwanamke yule machoni, moyoni mwako. Bwana apewe sifa. Na hapo chini akasema, jicho lako la kuume likikukosea ling'oe, litupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosea uukate, uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo lolote lile tunatenda, ikiwa kwa kupitia jicho langu natenda dhambi machoni pa Mungu, heri kung'oa hilo jicho ili kiungo kimoja kipotee, lakini mwili mzima usipotee. Bwana asifiwe. Kama ni mkono wangu unafanya nitende mabaya, heri mkono wangu ung'olewe, Bwana asifiwe, kuliko mwili mzima kutupwa jehanamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo lolote lile, hata liwe ndogo vipi maishani mwako, tizama, angalia maisha yako mwanzo mpaka mwisho. Angalia unapotoka nje, unaporudi ndani, ni jambo gani inakutoa kwa njia za Mwenyezi Mungu? Ni jambo gani linakufanya unatenda mambo ambayo haimfurahishi Mwenyezi Mungu? Ikiwa kuna kupitia hii jambo ninamkosea Mungu, heri hiyo jambo niing'oe maishani mwangu. Bwana asifiwe. Ikiwa ni kupitia hapa ndio nafanya nitende mabaya mbele ya macho ya Mungu, heri ning'oe hiyo mkono. Haleluya. Heri ning'oe hilo jicho au mguu ambao unanipeleka mahala pale. Bwana asifiwe. Nipoteze kiungo lakini mwili uokolewe. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha kwamba ni muhimu zaidi kuavoid kuenenda jehanamu. Avoid at all cost. Bwana apewe sifa. At all cost avoid kwenda jehanamu. Kwa hivyo ikiwa kuna chochote kile, unaweza kuwa wewe ndio manager wa maisha yako, angalia kwa yale mambo yote iko pale, ni jambo gani? Ni hii, hebu niipoteze. Ijalishi ina cost pesa ngapi, ijalishi ina umuhimu gani maishani mwangu, kupitia hii naweza kosa kuingia, na haki yangu lazima ishinde ya Mafarisayo na ya waandishi. Bwana asifiwe. Na ikiwa kupitia hii jambo naweza kosa kumuona Mungu wangu, heri hii jambo iondoke. Bwana asifiwe. Ni uchungu, lakini heri niupoteze, lakini nipate kuona Mungu pale mwisho. Bwana asifiwe. Ndakuwa nikisema nilipoteza kitu kikubwa, lakini nimuone Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu muhimu kama kuingia na kumuona Mungu na atuambie well done. Bwana asifiwe. Na kufurahishwa na watu wake. Hakuna kitu muhimu kama hiyo ulimwenguni. Bwana asifiwe. Ati lakini 31. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachawe mkewe isipokuwa kwa habari ya usherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kuachana kwa mume na mke, Yesu alisema hapana. Bwana asifiwe. Wasiwe wa kuachana, mume na mke wasiwe wa kuachana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mko pamoja mume na mke, huyo mke wako ama huo mume wako hamfai kuachana. Bwana apewe sifa. Lakini anasema kwamba isipokuwa labda iwe ni usherati ndio uliingia pale. Bwana asifiwe. Sababu labda kunaweza kuwa kumeingia usherati katika ushirika wenu, na katika hiyo kuingia